Mimi kwanza ni Mtanzania, pili naitwa Haji Manara, tatu nafanya kazi Yanga. Kwa hiyo umeona umetangulia Utanzania wangu. Yes, mimi ni Mtanzania. Ningetamani sana kuona sio tu kushinda kombe hili la shirikisho, maanake ndio mlengo wa swali lako, kushinda hata klabu bingwa Afrika. Hili la shirikisho hili si la walioshindwa klabu bingwa Afrika, si ndio? Waliotolewa kule, sio hili, hata lile kubwa ambalo walioshinda. Hili maanake ni kombe la losers, si ndio? Sasa hili sio, natamani hata lile kubwa la klabu bingwa Afrika, klabu ya Tanzania ishinde, na ningetamani siku moja Yanga iwe klabu ya kwanza kushinda ubingwa wa Afrika. Na kuhusu safari hiyo, naombea kila la heri washinde. Wakishinda, imeshinda nchi. Tutataniana, tutarukiana, tutacharurana. Mwisho wa siku mimi ni Mtanzania. Hakuna mwana Yanga ambaye unadhani kwamba eti atamani klabu nyingine ishinde, hata Simba kwenye kombe kama hili. Tutataniana, tutafanya hivi. Shida inakuja pale unaposhinda wewe unaanza kuwadhalilisha na kuwatukana wale wengine. Ndio hapo unapokuwa wagumu kukubali. Yaani hiyo tu tatizo. Usione kwamba eti mimi au mwana Yanga yote atamani Simba ishinde ubingwa wa kombe la shirikisho. Lakini wewe fikiria, juzi umeshinda hayo matusi mpaka leo umesema kuna wengine hapa yaani mtu umeshinda wao unafananishwa mie. Na naomba mimi sijaenda kufanya jambo la kujaza uwanja, yaani hata jambo la mwaka jana wanajisahaulisha ambao nishafanya. Ndio uone kwa nini watu wakati mwingine hawataki washinde. Sio kwa sababu tuna roho mbaya au tunawachukia. Nani atachukia timu ya Tanzania? Mimi ningetamani washinde. Lakini hebu fikiria wakishinda matusi yote sitakuwa kwangu. Hapa tu ndio bado wanaomba Mungu. Na ndio kwenye bado matusi yanakuja kwangu. Haya ndio washinde kihalali kabisa ile 100%, hakuna mizengo, hakuna chochote. Watakuja kudhikiri nyumbani kwangu hapo. Nani atataka dhikri kwangu? Mimi sitaki dhikri. Kwa mimi naombea kila la kheri, kwa dua ikitokokuwa na liwe. Allahu a'lam.
Bonus. Naomba bonus. Ulikuwa mchambuzi. Wengi vijana ambao tuko sasa hivi, wengine watakuwa hawajawahi kukuona. Ulikuwa mchambuzi TBC. Kwa uchambuzi wako kidogo, Simba ameshinda goli moja, anaenda kwa Madiba kule, anaweza akapindua meza kiuchambuzi.
Why not? Kwenye football anything can happen. Kwenye football anything can happen. Muhimu wafanye vile ambavyo mpira unapaswa kufanya. Ni mechi of course itakuwa ngumu, lakini kwenye mpira chochote kinawezekana. Even kushinda away inawezekana. Kwenye mpira kitu chochote kinawezekana brothers. Wala hakuna ugumu. Wala hakuna ugumu. Wanao wachezaji wanaweza wakawapa matokeo hata kule. Sisi hatuna lugha hizo. Juzi nilimsikia kiongozi mmoja kwenye radio ya South Africa anazungumza vitu vibaya sana kuhusu Yanga. Mimi siwezi kukaa hapa nikazungumza vitu vibaya kuhusu Simba. Tunafanya mengine ya utani, lakini lazima niseme ukweli, wanayo timu ya kufanya vizuri kuliko hata wanafanya. Shida naona wanakosa tu ile spirit ambayo unadhani ingepaswa iwepo. Kuna kitu kina mess up kwenye spirit, hata namna wanapotafuta lile goli huioni ile yani ile haipo. Unadhani kuna kitu labda hicho, lakini wanao wachezaji wazuri wanaweza kufanya vizuri, na sisi tunategemea wafanye vizuri, hata kama baadaye watakuja kututukana sisi, lakini tunawategemea wafanye vizuri kama nchi. Ama Tanzania kwanza, alafu ndo naitwa Haji Manara, alafu msemaji wa klabu ya Yanga. Kwa mimi naombea kila la kheri na natamani kuona siku moja klabu ya Tanzania hususan Young Africans inaenda kushinda ubingwa wa Afrika. Na inshallah Yanga itakuwa klabu ya kwanza, hata kama nitakuwa nimekufa na waahidi, Yanga itakuwa klabu ya kwanza kushinda ubingwa wa Afrika. Yanga inajifunza sana kutokana na makosa. Ndio kitu ninachokigundua huku tulipo. Yaani wao siku zote wanapoona wanakosea wanarekebisha, hawa watu kuna siku hili kundi likija lika click, halafu wao wanaamini katika dakika 90. Young Africans wanaamini katika dakika 90.
Watu wanacheka Yanga imetolewa raundi ya kwanza msimu huu kwenye klabu bingwa Afrika. Yanga imekaa miaka 4 kushinda ubingwa. Wachezaji wapya, kocha alikuwa na miezi 4 5, wamejipanga, hawajazoeana. First preliminary round imechezwa mwezi wa 8, si wa 9 mwanzoni. Wametoka kwenye pre-season, wamecheza mechi ya kwanza ya wananchi, mechi ya pili wameenda, wachezaji hawaja haile hivi sasa hivi wale Rivers kwa mfano wale wanaweza kucheza Yanga sasa. Timu wakati ule kwa bado. Lakini hebu fikiria msimu ujao, kwa sababu msimu ujao kwa kanuni za CAF Simba anakwenda kuanza preliminary, labda achukue ubingwa wa kombe la shirikisho. Yanga anakwenda kuanza first round kwa sababu ndio atakayekuwa bingwa wa Tanzania. Tuna timu 4, si ndio? Timu mbili zitacheza klabu bingwa Afrika. Yanga atakwenda first round direct. Hawaangalii wewe uliishia raundi ya ngapi kombe la shirikisho. Wanachoangalia bingwa ndio anayekwenda kuanza, mshindi wa pili kama ilivyotokea mwaka huu. Sisi tumeanza preliminary, wenzetu wameanza raundi ya kwanza. Sasa msimu ujao, sababu Yanga atakuwa bingwa nchi. Wote mnajua na wao wanajua, hakuna wa kutuzuia. Sasa tutakapokwenda tutaanzia first round, wenzetu wataanzia preliminary. First round inakuwa mara nyingi mwezi wa 10 wa 9. Tutakwenda pre-season ambao haijawahi kutokea nchi this season. Tutasajili wachezaji ambao thamani ya wachezaji wapya ambao tutawasajili nadhani 4 5. Value yake ni zaidi ya dola milioni. Yes. Yes. Nasema kwa kinywa kipana. Zaidi ya dola milioni wachezaji wapya tu. Tunakusudia kuanza na nimesema tunajifunza wenzetu hapo walipoishia. Hatutataka lawama lawama, hatutataka complaints za kila club, hatutataka kukosea. Tumejifunza na tunakwenda kushinda vikombe hiki cha kwanza tutashinda FA, tutashinda na ubingwa wa ligi kuu. Tuna kikosi bora. Kwa hiyo mimi kwangu nikirejea kwenye swali lako, kila la heri Simba kwenye mchezo wao wa away, na tunaamini sisi kama Watanzania wanaweza wakashinda, na inshallah Mungu awabariki washinde. Wakishinda wao imeshinda Tanzania, wakitutukana wao tumetukana sisi. Asante.
Shukuru sana kwa kuheshimu press hii. Najua hii ni kutokana na ukubwa wa Sunday Haji Manara. Kwa hiyo huu ni wakati rasmi wa kuweza kueleza kitu gani ambacho kimetuleta hapa kwa siku ya leo. Mbele yenu hapa unavyoona ni Team Moving, kampuni ya Moving Tanzania. Ni kampuni ambayo ya Kitanzania inayojihusisha na masuala ya usafiri, yani taxi online. Kwa hiyo tumemleta Haji Manara leo kwa ajili ya tukio kubwa sana ambalo nadhani nikukaribishe ndugu Manara kidogo kabla sijaendelea. Najua watu wanakufahamu sana, shughuli yako sio ndogo.
Sijajua nianze nini?
Karibu sana. Karibu tena.
Habari za mchana wanahabari wenzangu, salama jamani?
Salimia tena.
Haya basi, niambiwa kwanza tunisalimie alafu waweze kuendelea na baadaye tutazungumza.
Okay. Mimi kwa jina naitwa Jafari Waziri Kasim. Ni business development wa Moving, manager wa Moving Tanzania. Kama nilivyoeleza hapo awali, Moving Tanzania ni kampuni ya Kitanzania ambayo inajishughulisha na taxi online, yani ride sharing kwa Kiswahili, kwa Kiingereza. Ni kampuni ambayo imeanzishwa na Mtanzania na ni kampuni ya Kitanzania. Kwa hiyo hichi ni kitu cha nyumbani ambacho Watanzania tunatakiwa tujivunie nacho, na ndio maana tumeamua kumchukua Mtanzania Haji Manara kwa ajili ya kuweza kuiwakilisha Moving popote Tanzania. Kwanza awali ya yote napenda kuwashukuru sana wanahabari kama nilivyowashukuru hapo awali kwa uwepo wenu, kwa ukaribu wenu hapa. Nadhani wengi mtakuwa mnajiuliza kwa nini Haji Manara. Haji Manara nadhani ni mwana mapinduzi, hilo linafahamika katika swala zima, ni mwana mapinduzi katika swala zima la habari na usemaji. Nadhani imejidhihirisha hivyo, tumeona katika sehemu mbalimbali alizofanya kazi. Kwa hiyo sisi Moving, kwa sababu tunataka kwenda kimapambano zaidi na kufika mbali, brand iweze kufika mbali na iweze kutambulika, tumeamua kumchagua Bwana Haji Sunday Manara kwa ajili ya kuweza kuiwakilisha Moving Tanzania. Na Moving tumekuja kibabe, tumekuja kwa mapinduzi, tumekuja kwa hali mpya, nguvu na kasi mpya kwa ajili ya manufaa ya dereva pamoja na abiria kwa ujumla. Kwa maana hiyo Moving tumeangalia maslahi kwa ajili ya pande zote mbili, kwa upande wa abiria pamoja na upande wa dereva, sababu tumesikia vilio vingi sana vinaongelewa kuhusiana na hii biashara ya taxi mtandaoni, lakini Moving tumekuja kwa mapinduzi zaidi. Lengo letu ni kuweza kufanya biashara kimapinduzi kubwa ambayo inaweza kumfikia kila Mtanzania kwa wakati wowote. Kwa hiyo nadhani hii liko wazi, na ndio maana Moving kwenye upande wa dereva tumeamua kuchaji 15% kama fee, kama ada ya dereva ambao atalipia. Lakini pia tumeamua kuleta promotion mbalimbali ambazo zitawasaidia abiria pamoja na dereva. Kama pale mnavyoona katika bana letu Moving Dar, pata usafiri kwa kutumia app ya Moving na uanze kwenda na wakati. Ina maana abiria utakapojisajili utajipatia shilingi 5,000 kama bonus ya welcome bonus ya kuweza kufanya safari zako. Lakini pia vile vile dereva atakapojisajili na mtandao wetu atapata bonus ya kiasi cha shilingi 2,500 kwa ajili ya kumwanzishia kuweza kulipa ada ya Moving. Kwa hiyo tumeangalia hiyo yote. Lakini kitu kingine cha kipekee na kitu tofauti ambao tunao katika application ya Moving, mfumo wetu una kitu kinaitwa cash out. Cash out ni kwamba tumeona kuna malalamiko mengi sana kwa madereva kwamba wanapofanya safari za promotion, za bonus au za kadi, ule mfumo wa malipo, wanakuwa pesa zao wazipate kwa wakati. Lakini katika mfumo huu dereva anaweza akatoa papo kwa papo pesa yake anapomaliza tu trip na abiria. Anaweza akatoa kwa kupitia mfumo wetu wa cash out na akatoa kwa kupitia mitandao ya simu kama vile M-Pesa, Tigo Pesa, anaweza akatoa papo kwa papo. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo tumeviboresha pia. Lakini kitu kingine, kuna kitu kinaitwa referral code. Hii referral code inafanyaje kazi kwa dereva? Dereva anaweza kujiingizia kipato, yani tuseme kwa muda mrefu, yani kwamba atakapokuwa anatumia referral code yake kumuunganisha dereva mwenzake, yule dereva anapofanya trip, ina maana moja kwa moja kuna 5% anaipata kutokana na kila trip nauli ambayo inalipiwa. Kwa hiyo hichi tunachosema kipato cha muda mrefu au endelevu, nadhani kama mmekielewa zaidi kwamba dereva afanye kazi asifanye kazi, endapo tu amemuunganisha dereva mwenzake na anaendesha na kuna pesa inaingia, ina maana anapata 5% ya ile nauli. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana tumewaletea, lakini napenda mjivunie kuwa na Moving kwa sababu ni kampuni ambayo imeanzishwa na Mr. Godwin Gabriel ambaye anaishi nchini Marekani, lakini ni Mtanzania kabisa. Ameamua kuja kuwakomboa Tanzania, na Moving ni teknolojia ya kwanza tuseme ambayo kwa upande wa usafiri ambayo imezaliwa Tanzania, lakini inatumika ndani ya bara la Afrika na nje ya bara la Afrika. Mfano inatumika nchini Marekani ambayo ni nje ya bara la Afrika, inatumika pia Kenya ambayo ni ndani ya Afrika. Kwa hiyo hichi ni kitu cha kujivunia jamani, hichi ni cha kwetu, cha Kitanzania, cha nyumbani. Kwa hiyo kwa mapambano haya na vitu vizuri tulivyonavyo Moving, tukaamua tumchague Bwana Haji Sunday Manara, na leo tutamtambulisha kama ni balozi wetu wa kuiwakilisha Moving Tanzania. Kwa hiyo sisi tumejiridhisha kabisa kutokana na utendaji wake kazi na shughuli ambayo si ndogo alionayo Haji Manara. Tunaamini tutafikia malengo yetu. Kwa hiyo napenda kuwakaribisha wanahabari, karibu sana. Na napenda pia nimkaribishe Bwana Haji Sunday Manara. Karibu sana.